Karibu. Mko poa? Aha. Merry Christmas. Merry Christmas. Mtaingia?
Sisi wote, hata wageni wawili.
Tuko karibu.
Ĩĩ, marĩtwa makwa njĩtagwo Hannah Nyokabi, na gũkũ nĩkuo mũciĩ, na ndĩ mũira wa Jesũ nĩahonokagia ma.
Amen.
Na mũrĩ karibu mũno, nĩngũmwetereire. Ndĩrĩtwo kahinda kangĩ, na kwĩ kahinda kangĩ ndĩretwo nĩ tũgũka caci kũu, na ihinda no Ngai wa kũrĩkinyithia.
Amen.
Koguo mũrĩ karibu mũno. Njikaraga gũkũ ndĩ ciarĩndĩ wa kijiji, tũrĩ na sister ũyũ, na rĩtwa rĩngĩ njĩtagwo Shush.
Aha.
Na ndĩ nyina wa mwamwĩta atĩa nyina Njeri, ndĩ nyina wake, na tũkoragwo nake kũ gũkũ nyũmba ĩno.
Shush. Jerry. Okay. Gũkũ. Wonderful.
Yeah.
Thank you mũno. Njeri ũkaga kanitha gwitũ na tukasema tulete sikukuu kwa kijiji yao. Najua ni vizuri kuangalia watu wako. So nikamwambia niangalilie familia zenye tunaweza gift sikukuu, na tunashukuru Mungu tuko hapa. Msiogope mkiona kamera, kuna watu wako hapa wanafaa kuona kwenye tuko, maana wameparticipate.
Yeah.
Wametoa sukari yao, wametoa unga yao. So ndio maana mnaona tumeweka hiyo, ndio waone kweli tulifikisha sikukuu. Tusiambue tulikula. So kila mtu atapata package iko na unga za ugali, za ngano na dengu na mchele, kasikukuu kanukie.
Yeah.
Tuchapo tunukie.
Ubarikiwa sana.
So kila mtu ako na package yake hapa, na pia kuna zingine kwa gari. Besides nyinyi sasa kuna zingine kwa gari, nyinyi ndio mtatu direct ni kina nani tutapatia.
Wale bed rest.
Na kuna nimeambiwa kuna watano six of them hawatoki kwa nyumba, hao tutawapelekea pia.
Ni sita.
Mwathani agocwo.
Amen.
Niĩ ma nĩ ndauga nĩ wega. Niĩ mbere nene ma nĩ gũcokeria prophetess ngatho kwa sababu ya kunihona. Ndingĩenda athiĩ oke na athiĩ ataiguĩte ngiuga ũguo na kanua gakwa, tondũ ũyũ nĩ ũndũ wa gũtũhehenja na yani na nĩ wendo mũnene. No ũyũ nĩ ũndũ tũtarĩ tuona, na akorwo nĩ ũrĩ woneka muge nĩ ũrĩ woneka. Ũyũ nĩ ũndũ ũtarĩ woneka rĩngĩ na nĩ wendo mũnene ma. Na nĩtwacokeria Ngai ngatho na ma, yani angĩkorwo hena kaũndũ prof ũrahoya Ngai agwĩkĩre ma, nĩ atuĩke wa gwĩka kaũndũ kau nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ wa ũmũthĩ.
I receive it in Jesus' name.
Na Ngai akwaramĩrie mĩhaka, na mũndũ wothe ũparticipatĩte haha onake Ngai atuĩke wa kũmũrathima.
Amen. Amen.
Kaũndũ gaka rĩngĩ ona kamũtu kau rĩngĩ mũndũ ũgũrĩte no one tarĩ kaũndũ kanini, no nĩ kaũndũ kanene mũno eka. Ũyũ nĩ ũndũ ũtakariganĩrwo. Ĩno nĩ Christmas tũtakariganĩrwo, na nĩ twacokia ngatho.
Mutuhoere nigetha next year tukamuhe thigũkũ ndungu.
Yes.
Gĩtungu ũguo cũc ũtarahota gũkĩruta thĩ ũguo nĩ ũrĩa gĩkĩingĩ.
Amen.
In Jesus name. Mwana wa mweri ũmwe ũyũ haha ena kiro 3. Mwaka ũmwe nĩ large itiguo?
Mweri ũmwe kang'eri kena mĩeri igana ĩrĩ.
Nĩ ũmwe nĩ
Kang'eri.
Ndawa ya magego.
gatũtũ tũtũ mena ũrĩa mena Gacania.
Ci haha nĩngũmũhe mama. So guys, as you can see, we are in Mathare and we are donating foods. Already we have given the first bunch. We are going to be giving the second bunch.
A short prayer in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuinua, maana popote uliambia, popote ulienda ulitenda mema.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Oh yes.
Napo sisi tunakuja hapa tunatangaza wema wako, tunatangaza afya njema kwa hii nyumba katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Kwa maisha ya chairman tunatangaza uponyaji, kwa sababu tumekanyaga hapa, wacha kuwe na tofauti katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Wacha kujulikane kuna watu walikuja huku ambao wanapenda Mungu. Wacha kujulikane tumebeba Mungu mkuu katika jina la Yesu.
Yes.
Chairman, tunaongelesha mwili wako, tunauongelesha sasa katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Wacha upokee uponyaji, wacha upokee uponyaji, wacha upokee uponyaji.
Yes, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus.
Wakati huu wa Christmas you shall celebrate, utasherehekea.
Yes, in the name of Jesus. Yes. Yes. Yes.
Wakati wengine wanasherehekea, nawe utasherehekea.
Yes. Yes.
Tunakutangazia maisha marefu, tunakutangazia maisha marefu, tunakutangazia maisha marefu.
Yes. Yes. Yes.
Wewe hautakufa.
Yes.
Kama adui alikuwa anataka katize maisha yako, tunamkatiza yeye.
Mare katalabosia. In Jesus' mighty name.
Tunatangaza maisha marefu, maisha ya nguvu,
Oh yes.
In Jesus' mighty name.
maisha ya afya katika jina la Yesu
In
Oh yes.
Kristo. Mungu, tunatarajia ushuhuda, maana wewe ni Mungu wa maushuhuda.
Jesus' mighty name. Yes. Yes.
Tunautangaza uponyaji kwa hii nyumba katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen and amen. Pokea uponyaji na sikukuu. Amen. Tutakuja kukuangalia tena na siku hiyo tutapata umepona kwa jina la Yesu. Amina. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hii nyumba ya Sofia tunaiweka mikononi mwako. Sofia, ulipo hospitali, tunakutangazia saa hii, we summon you out of that hospital well and kicking, breathing and walking in the mighty name of Jesus.
Yes. In Jesus' name.
Sophia, we declare every tragedies of life, every pains of life, curses of life, witchcraft of life following you and your children. Right now, as a prophet, I've stepped in your house.
Yes.
I silence it. I uproot every altar that wants to finish this house.
Yes.
Altar of death, I command you out of this home. I command you out of this house.
Oh, yes. Yes.
In the mighty name of Jesus Christ, we shall come here to testify the goodness of the Lord.
Oh, yes.
Sophia, in your hospital bed, we are calling you back home.
We call you.
We declare quick recovery.
Yes.
We declare any poison in your blood, any poison in your flesh, any poison in your body, in your bones, right now to melt, right now to melt by the blood of Jesus.
Yes. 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 Yes.
Every poison in your system, we remove it in Jesus' mighty name. We pray for you and we decree and declare that we shall be called with good news. Ukiwa umerudi nyumbani, ukiwa mzima katika jina la Yesu Kristo. Nabariki uzao wa tumbo lako. Nakatana na magonjwa kwa hii nyumba. Nakatana na kifo kwa hii nyumba.
Yes.
Bwana, umetutuma hapa siku ya leo.
Oh yes.
Labda ulitutuma tu ndio tuje tuombee hii familia. Tunatangaza uhai.
Yes.
Tunatangaza uhai.
Yes.
Tunanyamazisha kifo.
Yes.
Milango ya kifo tunakufunga.
Yes.
Milango ya magonjwa tunakufunga.
Yes.
Oh yes.
Milango ya diabetes tunakufunga.
Yes.
Oh yes.
Milango ya accident tunakufunga
Yes.
Yes.
katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Tunatangaza uponyaji kwa hii nyumba, uhai kwa hii nyumba, furaha kwa hii nyumba, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na tunaamini wote kwamba Sofia atapona na atarudi nyumbani. In Jesus name. Amen and amen. Tuhoe nigetha. Father, in the name of Jesus, we thank you because of this house of Baba Njeri and Mama Njeri. We bless them today, God. We thank you for the gift of life. Though Mama Njeri legs was amputated, God, we know that you had a reason and a purpose for it. It is not the end of her life. We pray today, God, that you shall give us money to enable her to have mobility, to walk again in Jesus' name. The artificial leg that we are looking for, Father God, I pray that that money will be found in Jesus' mighty name. We cancel sicknesses in this home. We We cancel diabetes. We cancel high blood pressure. We cancel any other sickness and disease in the mighty name of Jesus Christ. Father God, we declare life upon this family. We declare life upon this family. We declare provision upon this family. We bless Baba Njeri as the head of this family. Father, we decree and declare that his life from today will turn around in Jesus' mighty name. Because of us coming here, we are declaring that Mama Njeri will walk again, God. She will be able to go by herself in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. We bless Njeri and her siblings and everyone that is coming from this family. We bless them, oh God. Let them have a peaceful Christmas and a beautiful happy new year as they celebrate this season in Jesus' mighty name. We bless them, God. We have come with a small Christmas, but we believe that next time we are coming here, we are coming with good news that Mama Njeri will be walking in Jesus' mighty name. We honor you, God, and we bless you for this house. We are waiting to hear testimonies in this house. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Mom, tumekubariki, nimekupromise I will come. Nitakuja, hiyo mguu tutaivalisha.
Mama
Tutakuja na chair lady hapa na Njeri hapa, tukuje tuone vile tutafanya utembee.
God amenisurprise,
Ngai.
Nake Ngai ũcio nĩ
amenigonga akisurprise.
Amen.
Ngai.
Amen. Wewe kwa sababu yako hao watu wamesmile. What I promise you, reke thigũkũ ithire na watoto warudi shule, at least watu watulie. Ukishatulia watoto wakisharudi shule, we are.
Amen.
So where you are a destiny helper of so many people here. And because of that, you will see restoration. Kwa jina la Yesu. Amen. Sawa sawa. So turathimwo riu, tuinuke riu.
Nĩ wega. Nĩrathimwo pastor. Barikiwa na awe youth na waombaji, sababu na naona iko maintercessor.
Wako.
Sasa mubarikiwe na Yesu.
Amen.
Tunaogopa mafuta. Mimi kwangu naogopaga mafuta sana. Ulete salama, tutaongea mengi.
Amen. Sasa tutakuwa marafiki wenu. Tuko na Eliza hapa. She will be communicating to us. Kama wagonjwa unaongea kuhusu, tungetamani kutembelea wagonjwa zaidi ya hao. Na tutapangana. Tukuje na zawadi yao na tukuje na maombi. So tutapanga maneno. Next year tutafanya mambo. Tutafanya mambo.
Asante sana.
Na priority ya kwanza ni kupatia nani mguu. Na najua atapata mguu.
Yes. Oh, yeah. Amen.
Ũcio akarĩa Easter egũkũ ũguo agĩthiaga ũguo.
Good Ngai.
Amen.
Katika jina la Yesu. Mĩeri ĩngĩ ĩtatũ ĩroka kana ĩrĩ, no nginya athiĩ na magũrũ. Kwa jina la Yesu. So, ladies and gentlemen, I think we are going to put a comma there because it's not a full stop. As you have seen, they are needy people. They are needy people everywhere. They are needy people in this area. They are a lot. If we are able to feed 100 people today, I believe we can be able to do more next year by the grace of God. You have seen that woman and the rest that were sick. And I want to come back here with a project to give her a leg to walk again. And I believe you people, wherever you are, you are going to join me. So I'm going to do investigation, know how much it will cost us, the hospital and all that. We are going to come here hata kama ni January, hata kama ni next month, tukuje hapa tumuitishie, tumpatie hiyo mguu atembee tena. We can make her smile by running her own errands na utabarikiwa. So let's do this. Let's do this. You have seen the way people are needy and the way people are appreciating the small gift. It's the small that matters. So guys, thank you for your love. Thank you for you providing for Christmas. Next Christmas, I know we can be able to feed even 500 families from Mathare by the grace of God.
Oh, yes.
Mungu awabariki katika jina la Yesu. Tuonane baadaye. Tunawapenda.